Vya umma nchini zimetatizika huku wahadhiri wakishikilia kwamba hawatositisha mgomo wao hadi matakwa yao yatakapotimizwa. Baadhi ya wanafunzi vilevile wameelezea wasiwasi wao kuhusu mgomo huo, wakihofia kuwa huenda ukawakosesha kufuzu mwaka huu.
Shukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tumekusanyika hapa kama wafanyikazi wa chuo kikuu hiki chetu tunachokipenda cha Egerton. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Mangale, ndio mweka hazina wa chama cha KUSU Egerton Branch. Watu wangu wameamua kutoka nje tangu jana kwa ajili ya mgomo ambao umeitishwa na vyama vyetu UASU, KUDHEIHA na KUSU. It is a national strike. Na sababu ya kutoka nje ili kususia kazi ni kwa sababu serikali yetu imepeana promise ambayo hawajaitekeleza. Tumengoja kuanzia mwezi wa Julai ambayo tulitarajia watatulipa arrears zetu za masikizano ya CBA ya 2021-2025 na 2017-2021 amounting to around 2.7 billion shillings. Hawajatupa mpaka leo. Sisi tunaendelea kufanya kazi, na ubaya zaidi ni kwamba tunasikia pesa zinafujwa huko serikalini. Sisi pia tunasema sisi pia ni wananchi wa nchi hii, tumetoa ushuru kama wananchi wengine, tunafanya kazi, sio kwa mapenzi yetu ambayo tumetoka nje na kususia kazi. Ili tunavyoona wanafunzi wetu wakihangaika hawaendi madarasani, ni tunahuzubu hawa ni watoto wetu. Hata sisi wale wanatutarajia tuwalipie karo, hatuna hiyo karo, na ndo sababu tumesema hatutarudi kazi, tutatoka nje, tutahimiza mpaka wakati itatoa fedha. Juzi wametoa, tulipeana makataa ya siku 7 katika sheria kwamba ifikapo tarehe 17 ikiwa serikali haitakuwa imezi ambazo tunajua ziko katika serikali, tuna ushahidi mkubwa kwamba serikali iko na pesa. Tukifika tarehe 17 ambayo ilifika jana, serikali haita fedha katika maofisi, na itakuwa hivyo kwa sababu hatulea kusukuma the opposite side. It is not possible kata kutulipa kazi bila malipo. Tumejitolea vya kutosha, lakini serikali haina wana State House wanawapea fedha.
Na mwakilishi.